Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya vipindi vyetu vya mambo ya uganga wa jadi, na siku ya leo nataka nikupe elimu kubwa sana ambayo watu wengi sana wameingia kwenye matatizo na sintofahamu kulingana na mambo ya kichawi na kishirikina yanayoendelea, lakini watu hawa wameingia kwenye sintofahamu kwa sababu hii. Na mimi Dr. Mandoto nikaona kwa sababu mimi naielewa na nina utaalamu na uzoefu wa uganga, na mimi ni mganga niliyekizi nyota saba za uganga, kwa hiyo nina wajibu wa kuweza kuwapa watu elimu. Ni watu wengi sana wameingia kwenye matatizo na wazazi wao, labda baba ama mama ama shangazi. Mara nyingi sana kuna watu wanakwenda kwa waganga wakiangaliziwa, wanaambiwa labda wanalogwa na baba zao au mama zao ama ndugu zao. Na mara nyingi sana unakuta hawa watu wakifika kwa hao ndugu zao, wanapokaa nao wale ndugu wanakataa kwamba mimi sio mchawi, na mtu utakuta anasingiziwa uchawi na mtu huyu na mtu huyu na mtu huyu. Sasa mimi Dr. Mandoto nikaona nina elimu kubwa sana na nina karama kubwa ya kuweza kulitambua hilo, niweze kuwaelewesha watu ili waweze kuelewa. Kitu cha kwanza kabisa, utakapokwenda kwa mganga yoyote akakupigia ramli akakwambia unalogwa na mama yako, baba yako, shangazi yako, mjomba wako ama ndugu yako fulani, akakutajia na jina, huyo sio mganga. Tunasema huyo amekiuka miko ya kiganga, kwa sababu haitakiwi mganga kuweza kumtajia mtu unalogwa na fulani. Jukumu la mganga kuangalia ni kuweza kuchunguza mtu huyu amelogwa, amelogwaje, na kuweza kumtibu ili mtu kuweza kumsaidia juu ya shida aliyokuwa nayo. Sasa kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa hao waganga ambao hawakizi viwango, wanakuwa mara nyingi kwenye ramli wakiona tu jambo hawalichunguzi kwa kina, kwa sababu elimu ya sahili ramli ni elimu pana sana. Inatakiwa mtu ama mganga unapoliangalia jambo, ukiona mtu huyo amerogwa, uweze kuangalia kwa kina, uzame katika nyota zote saba za uganga kuweza kuangalia mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, juu na chini, kwa sababu wachawi wana tekniki za kuweza kuloga. Yaani wachawi nao ni wataalamu katika uchawi wao, wana uwezo wa kuweza kuloga. Na moja ya tekniki wanayotumia wachawi niliyogundua mimi Dr. Mandoto, ambao wachawi wanaloga kiufundi na kuleta matatizo katika jamii, ni kwamba wachawi wana utaratibu wa kuloga kisha kujificha kwenye kimvuli cha mtu. Yaani kwa mfano, kunakuwa na kikundi fulani cha wachawi kinachologa watu katika jamii fulani, lakini wakishamloga mtoto katika familia hiyo, huwa wanamtumia mama yake ama baba yake ama shangazi yake ama ndugu yoyote wa ukoo wao, ili watakapokwenda kupiga ramli. Sasa mganga mwenye nyota moja akipiga ramli anamuona kwamba huyu mtu analogwa na mama yake, lakini kumbe ni tekniki au ni njia ambayo wachawi wameitumia kuweza kujificha ili kuleta mkanganyiko kwao, kwa sababu wachawi pia wanajua wazi kabisa kwamba kuna vita inayoendelea baina ya wao na waganga, na wameshajua kabisa kwamba watu wanaowaloga kuna uwezekano mkubwa wakaja wakaenda kwa waganga na watafanyiwa sahiri ramli. Yaani wachawi pia wanajua kwamba waganga wanaweza kuangalia ramli. Kwa hiyo huwa wanaweka mtego huu kwamba mtu anapokwenda kwa mganga kuangaliziwa ramli, mganga moja kwa moja akitumia daraja lake la kwanza kuiangalia ramli, ina maana moja kwa moja atamshika mchawi ambaye siye. Na mara nyingi sana akishamshika mchawi ambao siye, ataweza kumwambia yule mtu unalogwa na fulani, wakati huyo anayemloga siye. Na nini kinafanyika sasa? Wachawi wanachokifanya wanapokuwa wanafanya uchawi wao, hasa wale wachawi wa wanga, wale wanga wanaokuja kuingia kwenye majumba ya watu, huwa wanawachanja watu chale za kichawi. Na mtu aliyochanjwa chale za kichawi anapigwa chale saba hapa, anapigwa chale saba hapa, kisha anapigwa chale saba hapa mgongoni na hapa chini ya kiuno anapigwa chale saba. Akipigwa chale hizo kimacho ya kawaida haziwezi kuonekana. Mwenye uwezo wa kuziona ni mganga ambaye amepanda vilinge saba vya uganga, ambaye ana nyota saba za uganga, ndio mwenye uwezo wa kuweza kuziona chale hizo. Kwa hiyo mtu huyu ni lazima afutwe chale hizo ili kuweza kuondolewa yale mambo ya kushikwa kama yeye ni mchawi, kwa sababu anapopigwa chale tu hizo mchawi mara moja anakuwa anatumika kichawi bila yeye mwenyewe kujua. Ina maana kimvuli chake kinatumika. Yaani kwa mfano kama wachawi wanataka kwenda kwenye nyumba ya mtu, mara nyingi wanachukua sura na mwili wa yule mtu kwenda kutumia kufanya uchawi. Kwa hiyo hii unaweza kushangaa mchawi amenaswa sehemu, anaonekana aliyenaswa ni mtu fulani, kumbe aliyekuwa pale si huyo mtu. Unaona bana, wachawi wanatumia njia katika kujificha, au wanaweza wakamroga mtu, lakini baada ya kumroga huyo mtu wanatumia kimvuli cha yule mtu kumweka mbele. Ukipiga ramli katika nyota daraja la kwanza, la pili, la tatu na la nne, unampata huyu mtu mpaka uende kwenye daraja la tano ndio unaanza kuona kiuhalisia. Sasa ndio unaanza kuona kwamba ala, kumbe wachawi wametumia chale za kichawi kumchanja huyu mtu, kumtumia kichawi, ndio unaanza kugundua ukweli. Na ndio maana hata kwenye kanuni za uganga Waganga wote ambao wamepanda vilinge wakapewa uganga huwa wanafundwa kwamba hautakiwi kumwambia mtu kalogwa na mtu fulani, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa huyo mtu wachawi wakawa wametumia kuficha hii. Kwa hiyo waganga wote ambao daraja lao la kwanza, la pili, la tatu na la nne hawaruhusiwi kumpigia mtu ramli na kumwambia ni fulani, kwa sababu kiuhalisia wao hawana uwezo wa kuweza kuona kiuhalisia ni nani, kwa sababu wachawi wao wanakuwa wameweza kuchanja watu hizi chale. Kwa mimi Dr. Mandoto nakupa elimu hii ili upate kuelewa. Wewe mtu unayekwenda kufanya sahili ramli kwa mganga, kafanye sahili ramli kuangaliziwa ramli. Kaangalie ramli kwa lengo la kuweza kusaidiwa matatizo yako. Usiangalie ramli kwa lengo la kuangalia kwamba anayekufanyia ubaya ni nani. Kwa maana unaweza ukaelezwa mtu fulani kumbe siye. Ina maana huyo mganga anakuwa hajakizi vile viwango vya kuweza kuona, maana si waganga, ni waganga wachache sana wenye uwezo wa kuweza kutambua hili jambo kwamba ni nani au kapigwa mtu chale za kichawi na anatumika kichawi. Si waganga wote wanayeweza. Miongoni watu wanaweza kutambua ni mimi Dr. Mandoto, kwa sababu mimi ni mganga niliokizi vilinge saba, na kama nilivyosema, utajuaje kwamba mganga huyu amekizi vilinge saba? Nilikwisha kutoa elimu hiyo, lakini kwa kusisitizia, mganga ambaye amekizi vilinge saba ni yule mganga ambaye mwenye uwezo wa kuweza kukuangalizia ramli bila ya kupandisha majini. Ama kama atapandisha majini, hajifuniki shuka, yani hajifuniki nguo nyeupe, nyekundu ama nyeusi. Anakuwa anapandisha hivi hivi akiwa ana kichwa chake kiko wazi. Huyo ndio mganga aliyokizi vilinge saba. Ama unakuta ana pete, amevaa pete zile zote zimetimia katika vidole vyake vya mkono wake wa kulia ama wa kushoto. Utakapoona hivyo ukaenda kujua huyo ni mganga aliyekizi vilinge saba. Lakini pia ni waganga ambao wanakuwa hawawaelezi watu kwamba umerogwa na nani. Moja kwa moja wakisha kuangalizia ramli wanakwenda kwenye kutatua tatizo lako. Mpaka hapo naamini nitakuwa nimekupa elimu ya kutosha kwamba kwenye mambo ya kurogwa kuna watu wana chanjo chale za kichawi na wanaonekana wao ni wachawi lakini si wachawi. Na kwenye mambo ya kurogwa wachawi huwa wanaweza kuja kuutumia mwili wa mtu mwingine kufanyia uchawi na urogi na kujidhihirisha kwa kuwadhalilisha hao watu, lakini kiuhalisia kwenye mwili wanakuwa sio hao watu. Mpaka hapo naamini nitakuwa nimepata elimu ya kutosha. Kwa majina mimi naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki, lakini nikuombe uendelee kusubscribe channel yetu hii ili kuendelea kupata elimu kadri tunavyokuwa tunaziweka. Lakini pia kama una jambo lolote linakusumbua, labda unataka kinga kwenye nyumba yako, labda unataka kuwekewa kinga ya kuwaona wachawi, labda kinga ya kuwanasa wachawi, labda kuwekewa kinga wachawi wakija kwenye nyumba yako waone bahari, unaweza kunipigia mimi Dr. Mandoto nikaweza kukusaidia. Ieleweke, Dr. Mandoto kwenye chaneli hii tunatoa msaada ya kuwasaidia watu kishauri na kuwafanyia watu matibabu. Nipigie kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28 ama nipigie kwa namba yangu nyingine ya 0763 38 18 85. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.